Ilikuwa saa 7 hapo. Naambiwa ati mtoto, kuna msichana alilala hapa na ameenda na mtoto. Sasa nikajaribu kumuuliza, unajua nini, hata ulimuuliza jina? Akaniambia ati hata jina sikumuuliza. Nikamuuliza na namba ya simu uko nayo yake? Anasema hana hata namba ya simu. Sasa nikashindwa hata mimi mwenyewe nikachanganyikiwa, tutaanzia wapi kutafuta mtoto.
Kisa hiki kiliwatamausha majirani wanaosema huenda njama ilipangwa na watu wanaoifahamu familia hii athirika kwa undani.
Mtu amebeba mtoto. Nikamuuliza mtu, yani mtu alitoka wapi? Akasema shemeji alilala hapo na msichana mwingine, alimdanganya ati amepotea. Yeye kwenda kutafuta mboga saa 6:30 namna hii tukielekea saa 7, huyo msichana amepanda pikipiki na mtoto.
Nikapata wa polisi wakaingia hapa kwa boma, tukaongea nao, wakakuwa wakifanya testing kama mfanye fingerprint, yani prints, kama wanaweza kujua alikuwa kijana msichana wa aina gani, lakini hangewezi kujua kwa sababu there was nothing like anything like which could identify who the girl was.
Wito wao sasa ni kwa Wakenya kuwasaidia kupata mwana wao ambaye wanasema amewakosesha amani, huku akiripoti kisa hiki kwa polisi ambao wameanza msako wa mtoto huyo. Juliet anasikitikia kuwa msamaria mwema, ambapo ameishia kusema laiti angelijua asingemkaribisha mwanadada huyo nyumbani kwake. Zakis Masame, NTV, katika kaunti ya Vihiga.